Karibu kwenye red carpet ya VOA upate mambo mbalimbali ya filamu, muziki, televisheni na burudani kwa jumla. Kukupa yote haya utakuwa nami Sunday Shomari, na kipindi hiki cha leo cha Zulia tutaangazia basi jinsi sinema kule Africa Kusini inayotumia nishati ya jua inavyowatia moyo vijana wa Kiafrika nchini humo. Hali kadhalika FESPACO, hii ni tamasha la Pan African Film na televisheni la Ouagadougou huko nchini Burkina Faso na mengineyo wengi. Karibu ufuatane nami, lakini kwanza kabisa tuanze na mambo muhimu mbalimbali ya burudani yaliyotamba ulimwenguni kote.
Ikiwa mwaka 2023 utakuwa na jina la sherehe za wiki ya Oscar, basi lazima itakuwa Tumerudi. Maandalizi ya wiki hii ya tuzo za 95 za Oscar hapo Jumapili yamejaa sherehe za aina mbalimbali, kuanzia sherehe kubwa za wastani na hadi ndogo kabisa. Ni mwaka ambao kila kitu hatimaye kimerejea katika hali ya kawaida baada ya janga la korona, ingawa wengine bado wanachagua kuvaa barakoa wakiwa nje au kwenye mikusanyiko ya watu. Na hiyo inamaanisha kuna sherehe nyingi zaidi kuliko muda wa kuzunguka Los Angeles, hata kwenye gari linaloendeshwa na dereva. Everywhere, Everywhere All at Once iliendelea kuzoa tuzo katika tuzo za filamu za Independent Spirit, ikiwa kwenye njia moja ya kuelekea Oscar weekend ijayo. Filamu hiyo inayoonyesha kutoka dunia moja kwenda nyingine ilijikusanyia tuzo za picha bora. Watayarishaji wake basi Daniel Kwan na Daniel Scheinert, waigizaji Michelle Yeoh, Ke Huy Quan, Stephanie Hsu, uchezaji na picha pia za uhariri zinaonyeshwa. Tuzo hizo zilitolewa Jumamosi alasiri kwenye ufukwe wa Santa Monica huko California, na onyesho lilionyeshwa moja kwa moja, yani live, kupitia YouTube na Twitter. Rihanna, ukipenda mwite Riri, alituma ishara ya shukrani kwa mashabiki wachache maalum ambao walicheza upya ile show yake ya Super Bowl kwenye TikTok. Mwimbaji huyo basi, ambaye alifanya onyesho la kipindi cha mapumziko katika mchezo wa Super Bowl ya 57, aliwapa moyo na kukihamasisha kikundi cha wazee wanaoishi kwenye nyumba ya wazee ya Acadia Senior Living huko Bowling Green, Kentucky, ambao walisambaa sana mitandaoni na aina yao ya kucheza kama Rihanna kwenye onyesho lake. Wanawake hao basi walionyesha maua kutoka kwa Rihanna au Riri na Jay-Z kwenye mitandao ya kijamii. Na watu nchini India walisherehekea sikukuu ya Holi wiki hii, sherehe ya Kihindu ambayo inaashiria kuwasili kwa majira ya machipuko. Baada ya miaka miwili ya sherehe hizo zilizokuwa na masharti kutokana na janga la COVID-19, sherehe za Holi ziliwarudisha watu wanaosherehekea barabarani wakipaka nyuso zao kwa rangi angavu ya unga, huku pia wakisambaza au wakiwapa watu peremende na maji yanayotoka kwa kasi kwa wahudhuriaji wenzao. Mila ya Holi inatofautiana kote nchini India.
Na kundi moja la Africa Kusini la kupeleka filamu kwa vijana wa Kiafrika katika maeneo masikini yenye huduma duni kupitia kumbi za sinema zinazoheshimika na zinazotumia nishati ya jua. Kundi hilo la Sunshine Cinema lipo katika nchi nne, lakini linalenga kuwahamasisha vijana wengi zaidi barani humo kupitia filamu za Kiafrika. Mwandishi wetu Zahir Kasim anaripoti kutoka Pankop, Africa Kusini. Hebu tupate habari hiyo.
Kama ilivyo kwenye vijiji vingi vya Africa Kusini, kijiji cha Pankop pia kina uhaba wa umeme pamoja na huduma za internet. Kundi la Sunshine Cinema mara kwa mara limekuwa likileta filamu kwa kutumia mashini maalum ambayo inatumia nishati ya jua kwenye vijiji maskini vya ndani. Kundi hilo pia linatoa ajira kwa watu kama Lerato Atlawer ambaye anasema kwamba filamu za Kiafrika wanazoonyesha sio za burudani pekee bali pia zinawatia motisha.
After viewing a movie, you realize.
Baada ya kutazama sinema hiyo, unagundua jinsi nilivyokuwa nikifanya mambo. Huenda sikuwa vizuri au labda nilikuwa nimekosea.
Halafu inabadilisha mtazamo wako kwa kiasi kikubwa sana.
Go out there and be the change in my community.
Serikali ya Africa Kusini inasema kwamba karibu theluthi mbili ya vijana walio chini ya miaka 24 hawana ajira, baadhi wakijitumbukiza kwenye uhalifu na hasa wavulana. Programu inayowakuza vijana imeleta filamu inayoitwa Riding with Sugar iliyotengenezewa Africa Kusini na inayoangazia tatizo la chuki na ubaguzi dhidi ya raia wa kigeni au xenophobia.
Events like this are important because they help us.
Matukio kama haya ni muhimu kwa sababu hutusaidia kufahamu ni sehemu gani ya mustakabali wetu tunataka kuwa sehemu yake. Siku zijazo tunaweza kuondoa ubaguzi wote wa rangi au mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni. Unajua, tunataka kuwa binadamu bora zaidi.
Kundi la Sunshine Cinema limetegemea misaada kutoka kwa hisani na lilianzishwa mwongo mmoja uliopita nchini Africa Kusini, lakini tangu wakati huo limeenea kwenye mataifa jirani kama vile Zimbabwe, Zambia na Malawi.
We would love to expand into other African countries.
Tungependa kujiongeza na kuingia katika nchi nyingine za Africa. Tunaamini kwamba tuna mtindo ambao unaweza kufanya kazi vizuri sana kwa sababu tunashughulikia ukosefu wa ajira kwa vijana na wakati huo kama kufanya kazi katika usambazaji.
Coming out of this program with a lot of soft skills as well as a lot of skills that can be transferred into the workplace.
Sunshine Cinema linasema kwamba linalenga kuanzisha mjadala kuhusu maswala yanayowaathiri wa Africa. Vilevile linatoa mafunzo kwa njia ya mtandao kwa watu kutoka mataifa yanayoendelea, wakati masomo ya bure yakitolewa kwa wasioweza kumudu gharama kuhusu matumizi ya vyombo vya habari katika kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa jamii zilizo kwenye maeneo ya ndani kama vile Pankop, matumizi ya nishati ya jua kuonyesha filamu kunaleta matumaini ya ulimwengu bora zaidi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na tamasha la filamu na televisheni la Pan African la Ouagadougou au FESPACO la mwaka huu 2023 limemalizika nchini Burkina Faso. Kati ya maduka makubwa, kuonja vyakula na kwa hakika maonyesho ya filamu kwenye kumbi za sinema, washiriki wa tamasha hilo walitembelea maeneo ya kuvutia kutoka wilaya moja hadi nyingine. Pia kulikuwa na mafunzo mengi kwa watengenezaji wa filamu wale wanaoinukia. Wanahabari wetu huko Ouagadougou, Thierry Kaore na Yakuba Ouédraogo wametuandalia taarifa nzuri ifuatayo.
Ni siku ya mahafali kwa wanafunzi katika taasisi ya elimu ya juu ya sauti na filamu. Wanafunzi 14 walipokea stashahada zao katika kozi tofauti kuhusu filamu. Miongoni mwao ni raia wa Chad, Dabolo Nkawa Noj Eve Noelie. Yeye ni mtaalamu wa upigaji picha, anasema yuko tayari kuweka alama yake katika nyanja iliyotawaliwa na wanaume.
C'est vrai, j'ai fait la technique.
Nina mbinu, nilipiga picha za video. Nafahamu kuwa mwanamke kunafanya iwe vigumu zaidi kwa sababu bado mpaka leo kazi hii inachukuliwa kuwa kazi ya mwanamume.
Noeli itabidi akabiliane na ukweli mwingine mgumu, kutafuta ajira katika nyanja ambayo utayarishaji wa filamu unazidi kushuka. Salam Zampalgre, mtayarishaji wa filamu ambaye ni sehemu ya shule ya filamu, alijua kuwa njia itakuwa ngumu wakati alipohitimu mwaka 2011.
Elle est très lente en Afrique et particulièrement au Burkina Faso.
Utayarishaji ni wa polepole sana barani Africa, haswa nchini Burkina Faso. Kwa hivyo ilikuwa vigumu kufanya kazi kwenye miradi na watayarishaji waliobobea na kupata uzoefu. Mimi haswa nilipata nafasi baada ya miaka 3 ya kufanya kazi katika studio inayoitwa Sam Film kwenye documentary. Nilibahatika kuwa mwongozaji wa filamu hii ya The Republic of the Corrupt. Baada ya hapo iliniruhusu kuwa sehemu ya tasnia hiyo.
Zampalgre anaendelea kuelekeza filamu fupifupi pamoja na zile za documentary. Kwa sasa yuko katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya filamu ndefu Le Taxi, Le Cinema et Moi au The Taxi, The Cinema and Me iliyotolewa mwaka 2022 na kutunukiwa katikati ya Februari huko Luxor, Misri, ili kutoa usaidizi kwa wanafunzi wa filamu. FESPACO inawaandalia shindano chini ya kitengo kiitwacho filamu kutoka shule za filamu.
FESPACO ni jukwaa la wataalam kuonyesha walichofanya. Kwa hiyo ikiwa vijana wanaweza pia kuonyesha kile wanachojifunza kwa wazee na watu kwa ujumla, ni njia ya kuwatayarisha kwa ajili ya mashindano.
Ushindani kati ya shule za filamu sio tu mtihani kwa ujuzi wa wanafunzi, lakini pia mtihani kwa zana zinazotumika kufundishia katika shule za filamu ambazo ni maeneo ya mafunzo.
Tuna vifaa vya zamani, kamera 16 hadi 37 za zamani, Leo tunatumia nyenzo hii kuwaonyesha jinsi sinema ilivyoanza na jinsi ilivyokuwa.
Licha ya kutumia vifaa vilivyozeeka, taasisi ya elimu ya juu ya filamu na sauti imewapatia mafunzo mamia ya watengenezaji filamu tangu kuanzishwa kwake mwaka 2006. Shule hiyo imevutia wanafunzi wengi wa kigeni na wote wana ushindani katika soko la ajira, kulingana na meneja mkuu wa shule hiyo.
Si vous avez regardé.
Kama ukiangalia miaka miwili au mitatu iliyopita, hata muda mrefu zaidi, filamu nyingi ambazo zilishinda tuzo ya Gold Stallion katika hadithi na filamu za hali halisi na kwa filamu fupi na kwa makala zote zilipelekea wanafunzi wetu kuzifanyia kazi.
Mwaka huu katika kitengo cha shule za filamu, filamu 22 zimeshindaniwa zikiwemo 3 kutoka taasisi ya juu ya filamu na sauti.
Katika jumba la michezo la Treichville mjini Abidjan, klabu ya mpira wa kikapu ya Abidjan inajiandaa kwa msimu wa mwaka 2023 wa ligi ya mabingwa wa kikapu barani Africa. Ili kujiandaa na BAL, ABC Fighters wananoa ujuzi wao katika michuano ya maandalizi dhidi ya timu ya Stade Malien kutoka Mali na Kwara Falcon ya Nigeria, ambao pia ni washiriki wa mara ya kwanza katika michuano ya BAL.
Our mindset in the next couple of days as we
Mtazamo wetu tunapoendelea kujiandaa kuelekea Senegal ni mzuri sana. Tumejiandaa vyema ili kuwa tayari kwa mchezo wa kwanza Machi 11. Nina timu kubwa ya makocha ambayo inasimamia upande wa wachezaji na wanafanya kila linalowezekana kwenye uwanja na nje ya uwanja ili wawe tayari. Maandalizi ni muhimu. Kwa hivyo basi tunajiamini sana kuelekea mchezo wetu wa kwanza wiki ijayo.
be prepared. Preparation is our competitive advantage, so we're feeling very confident heading into our first game next week.
Ivory Coast ni nchi ya sita barani Africa baada ya Zambia, Cameroon, Rwanda, Kenya na Morocco, ambapo kocha Liz Mills, mtaalam kutoka Australia, anaonyesha uwezo wake. Ana kiu ya kushinda.
We're going into the BAL.
Tunakwenda kwenye BAL tukiwa tumejitayarisha kushinda. Tutashindana na lengo letu la kwanza kabisa ni kushinda mechi zetu nchini Senegal.
Senegal.
Mashindano haya ya maandalizi yanakuja siku chache tu kabla ya kuanza kwa michuano ya BAL. ABC Fighters wako kwenye mechi ya ufunguzi dhidi ya AS Douanes ya Senegal. Ni fursa kwa ABC kuonyesha awamu zote za mchezo wao.
On sent que l'équipe est encore en train de se chercher.
Tunahisi kuwa timu bado inajiangalia yenyewe, mifumo bado haijawekwa vizuri. Hata kama wachezaji wamekuwa hapa kwa wiki 2 au 3 kwa baadhi, lakini tunayo hisia kwamba kocha anawasimamia vyema, anasimamia vyema mchezo wake.
Équipes pour aller à Kigali.
Ilianzishwa mwaka 1997, klabu ya kikapu ya Abidjan si ngeni katika mashindano ya Africa. Naam, na kufikia hapo tunakamilisha Red Carpet au Zulia Jekundu kwa siku ya leo. Langu jina ni Sunday Shomari. Tafadhali sana usikose kuangalia mtandao wetu wa voaswahili.com. Hali kadhalika usisahau Twitter, YouTube, Instagram na kwingineko. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Kwa hii leo nakwambia kwa heri kwa sasa.